Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu Allahi wa salamuhu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina wa habibana Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yaqulu alayhi salatu wassalam: izkuru hazimil lazzat. Ndugu wapenzi ambao wamehudhuria mazishi ya ndugu yetu, kwa wale wengine ni wazee wao, mzee wao ambaye ni Muhammad Ali, Allahu yarhamuhu. Tunashukuru sana kuhudhuria kwenu na nafasi kama hii. Napenda kusoma moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ndio kiongozi wetu. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kitabu chake kitukufu cha Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, yani kila mtu hapa duniani, wallahi kwa vyovyote vile hana mahala pa kuelekea isipokuwa ataonja mauti. Itafika siku mgeni wa heshima ambaye ni malakul maut itamfikia, nayo itakuja malaika huyo kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuirudisha amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwako wewe ukiwa mwanadamu. Ameweka amana yake Allah subhanahu wa ta'ala ya roho. Baada ya kushakuumba, Allah subhanahu wa ta'ala aliweka roho ndani ya kiwiliwili chako, ikawa unatambua, ikawa unafahamu, ukawa unafanya kile unachofanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushakuumba na kukupatia kila kinachohitajika, hakukuacha hivyo hivyo, bali alikuwekea sheria na akakuelezea marejeo yako, kama vile anavyosema na Qur'an, inna alaina iyabahum, hakika mwanadamu marejeo yake ni kwetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale anaposema marejeo ni kwake, ina maana ndugu yangu ambao unanisikiliza wewe, ikiwa ni kiumbe wewe mwanadamu, marejeo yako ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna sehemu mbili ambazo zimekungojea ewe mwanadamu, ambazo sehemu hizo bila shaka utaingia mmoja wapo katika hizo sehemu mbili. Kama tunavyoambiwa kila siku kwamba sisi ni wasafiri na wewe ni msafiri, unakwenda safari ndefu, umefika ulikofika, umekuta pale kuna nyumba mbili. Mwenyeji wako anakwambia ingia katika nyumba moja hii ambayo umeipenda mwenyewe. Basi bila shaka hiyo nyumba ndio itakuwa marejeo yako, ndio itakuwa mahala ambapo utafikia. Kwa hivyo ndugu mwanadamu, ikiwa utafahamu jambo kama hilo ya kwamba hakuna sehemu ya tatu, hakuna kabisa ya kwamba labda utawekwa mahala pengine pa kuchungu, pa kuhifadhiwa, bali kama ukiingia mahala pa janna ambayo inaitwa Pepo, utaingia nar, kwa jina nyingine inaitwa Jahannam. Hiyo ndio sehemu yako ewe mwanadamu yoyote yule. Kwa hivyo inatakana mwanadamu pale anapoishi duniani hapa ajue kwamba safari yake ni ya huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipojiwa na mauti, malakal mauti, na kuweza kumtoa roho, alisema neno ambalo la maana sana, ambalo wewe ukiwa mwanadamu lazima ulizingatie. Alisema inna lilmauti la sakaratu, hakika mauti ina sakaratu, ina ulevi, ina kilevya.
Jamaa, nataka aongee tu 5 minutes, unajua usimkaribishe mdomo sana.
Hakika mauti yana ulevi. Yani wakati wa kutoka kwa roho, ndugu yangu mwanadamu, inaweza ikakutoa katika fikra ama kwa namna ambayo ya kawaida ulionayo, inaweza ikakufanya ukawa ujitambui. Kwa hivyo maelekezo mazuri ni wewe kushikamana na mafundisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha balagatil huluqum, hebu fikiria mwanadamu, wakati roho itakapofika katika koo, katika koo roho inafika wakati huo inatolewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa antum hinaidhin tandhurun, na wakati huo nyinyi mko pale kwa huyo mgonjwa ambaye anatolewa roho, mnamwangalia, mnamhurumia, mnajitahidi kila mnavyotaka, mnafanya chochote ambacho kinawezekana ili asipatwe na kile ambacho mnakihofia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anasema, anaendelea anasema falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala falaula in kuntum ghaira madinina, ikiwa kama kweli nyinyi wanadamu hamna mnachokihitaji kwa Allah, mbona basi hamfanyi bidii mkafanya ambacho yeye Allah anachokitaka kiwe kisitendeke, kama kweli mna akili. Kwa hivyo ndugu Waislamu na ndugu ambao wamehudhuria katika mazishi, tufahamu kwamba kuna siku atakuja malakul maut itoe roho yako, na pale inapochukuliwa ni sehemu ambayo wewe mwenyewe umeitamani, wewe mwenyewe umeipenda. Hautaingizwa katika nyumba ambayo huitaki, hautaingizwa katika nyumba ambayo hakuwa ukishughulikia, bali utaingizwa katika ile nyumba kwa sababu utakuwa ni mgeni wake. Utaingizwa kwa ile nyumba ambayo wewe mwenyewe umeipenda. Ndugu waombolezaji, siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mazishi, kabla ya mazishi, anasema sahaba Al-Baraz, anasema tulipokwenda mazishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kando, akawa na kijiti chake anapiga, yani bakora yake akawa anagonga gonga vile. Masahaba wakamuuliza, vipi ya Rasulullah? Akasema kwamba mwanadamu anapofikia wakati wa mwisho, wanakuja malaika, akiwa mwema wanakuja malaika wale wanaoshughulikia watu wema, na wanakuja malaika wale ambao kwa mtu ambaye si mwema, wanakuja katika wale ambao si wema ili kumpokea, kama anavyosema wannaziati gharqa wannashitati nashta. Allah subhanahu wa ta'ala anahapa kwa wale malaika ambao hutoa roho za wanadamu kwa namna yoyote ile, kwa namna nzuri au kwa namna ambayo sio nzuri. Basi wakati huo wakishatoa roho yako, kama ni mtu mwema, inapokelewa na malaika pamoja na vifaa vizuri na manukato mazuri, inachukuliwa roho yako, inapandishwa Mbinguni. Na pale inapopita, kila inapopita, malaika wanajiuliza ni roho ya nani huyo nzuri ambayo inanukia vizuri, ambayo inapendeza vizuri, ni nani huyo? Basi na malaika ambao wamekuja kuichukua nafsi yako, roho yako, wanawajibu wale wenzao kwamba huyu ni fulani ibn fulani ambaye alikuwa mtu mwema. Wanakutaja kwa majina mazuri, majina ambayo ulikuwa ukiyapenda, majina ambayo yanakupendeza, kwamba huyu ni mja wangu, mja wa Allah fulani, na anachukuliwa, anaonyeshwa mahala ambapo roho yake inaonyeshwa mahala ambapo patakuwa kituo chake. Halafu kwa kinyume chake anakuja malaika kwa mtu ambaye ameishi hapa duniani kwa njia ambayo sio anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi inatolewa roho yake kwa nguvu kabisa, kiasi kwamba lao kama mwanadamu yeyote angelisikia jinsi anavyosikia uchungu, basi wanadamu wote walioko duniani na majini labda wangelikufa kwa ajili ya uchungu na ukelele ambao huyo ametoa. Ndugu Muislam na ndugu ambaye umehudhuria, ambaye labda si Muislam, tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale roho ikishatolewa, roho inasimama, inakaa pale katika kiwiliwili cha mwanadamu, inakuangalia wewe ambaye unashughulika kwa namna ya kumvisha, namna ya kumuosha, mpaka inazungumza na wewe, wewe unayemshughulikia kama kumuosha, inakwambia fulani, hakika mwili wangu umepata jeruhi mkubwa sana, imepata msiba mkubwa, kwa hivyo nioshe kwa utaratibu, nioshe kwa makini, nioshe kwa uzuri, ili nisipate chochote kinachonikera. Pale inapofinikwa, unapovishwa sanda, roho ile inasema, iko pale inakuangalia, inakwambia ambaye unanifunika sanda, nifunike taratibu na uniwache usu kidogo, ili marafiki zangu na vipenzi vyangu waniage, wanione mara ya mwisho. Halafu ikishafinikwa, anabebwa, anakwenda anasaliwa. Akishasaliwa, anawekwa katika jeneza, anachukuliwa makaburini. Akiwa mtu mwema, wallahi anasema enyi ambayo mmenibeba, mnifanyeni haraka, munichukue mahala ambapo napatamani. Fanyeni haraka, kwa sababu kule nakokwenda tayari ameshaoneshwa wapi anakwenda kushukia, wapi amekwenda kufika. Anatamani, anasema fanyeni haraka. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anasema isri'u bil janaza, pale unapochukua jeneza, mila ya Kiislamu ni kufanya haraka, fanya haraka kuichukua kwenda kuzika. Akiwa Mtume anasema akiwa mwema basi mnamharakisha kuchukua katika raha yake, akiwa mwovu basi pia fanyeni haraka, kwa sababu ya nini nyinyi kushughulika na kitu ambacho hakifai? Ndugu Muislamu na ndugu ambaye ananisikiliza, inapofika maiti katika kaburi, kabla haijawekwa kaburi ama dunia inazungumza naye, inaambia mwanadamu, iko wapi nguvu zako? Iwapi ushujaa wako? Kama alikuwa mtu mwovu, na kama alikuwa mtu mzuri, kaburi inamwambia ewe mja wa Allah, unakaribishwa mahala pazuri, unakaribishwa kwa njia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alapo unapoingizwa katika kaburi, Allah subhanahu wa ta'ala anatuma malaika wanakuja baada ya kufinikwa, baada ya kushafinikwa na kuondoka malaika wanakuja, Munkar wa Nakir, wanakuuliza.
Ati wamemaliza kuzika.
Ndugu, basi kwa hivyo, kwa vile muda umeisha, inshallah tufanye dua kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu, mzee wetu, kwa wengine mzee wao, lakini katika sisi tunasema ndugu yetu, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu maskana janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu maskana janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu maskana janna. Allahumma in kana muhsinan fazidhu fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma ighsilhu bil ma'i wa thaljihi ونقيه من الخطايا والذنوب، ونقيه من الخطايا والذنوب كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدل خير أهل من أهله ومسكن خير من مسكنه. اللهم إنه كان يشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمد عبدك ورسولك. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم اكرم نزوله، اللهم اكرم نزوله، اللهم اكرم نزوله ووسع مدخله، اللهم وسع مدخله واجعل قبره روضة من رياضة الجنة. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa wakati huu na saizi ya Amina. Hakika huyu ni mja wako, mtoto wa mja wako, ametoka katika dunia hii ya Rabbil Amina, amewacha marafiki zake, amewacha vipenzi vyake wanayempenda na anawapenda, anaelekea kwako wewe Mola wetu, na wewe ni mbora wa kupokewa. Ya Allah, tunakuomba. Alikuwa akishuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, wewe peke yako, na alikuwa akishuhudia kwamba Muhammad ni mtume wako. Ya Allah, ameshuka ya kwako na tunatarajia utamsamehe, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumwombea msamaha, tunakuja hapa kumwombea maghfira, tumekuja hapa kukuombea ewe Mola wetu, kama alikutendea wema katika dunia hii ya Rabbil Alamina, zidisha wema juu ya wema wake aliyotenda hapa duniani. Ya Allah, tunakuomba kama alikosea kibinadamu ya Rabbil Alamina, tunakuomba umsamehe kama wanavyosamehe wengine. Ya Allah, tunakuomba umsamehe ya Rabbil Alamina, weka roho yake mahala pema peponi, weka roho yake mahala pema peponi, weka pamoja na watu wema ya Rabbil Alamina. Ya Allah, ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waghfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Asanteni inshallah.